Jambo la tatu muhimu sana ambalo ni muhimu likazingatiwa na wataalamu wetu ni elimu, na hususan elimu ya sayansi, ufundi na ufundi stadi, utafiti na maendeleo na ubunifu, ili kukuza ujuzi na uwezo wa nguvu kazi ya taifa letu. Jambo la nne kwa fikra yangu ni namna gani tutavutia na kuasili teknolojia ili kukuza tija katika sekta zote za uzalishaji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kuingia ubia wa kimkakati ili kuiwezesha Tanzania kuwapita washindani wetu katika kipindi kifupi, wenyewe wanaita leapfrogging. Jambo la tano ni kubaini kiuhalisia rasilimali zote zitakazohitajika kuwezesha utekelezaji makini na si utekelezaji wa mazoea wa dira mpya na mipango, na kubainisha mfumo thabiti wa ufuatiliaji na tathmini kwa kuangalia vigezo mahususi vilivyowekwa au vitakavyoweka, key performance indicators. Na jambo la sita ambalo ningeshauri ni kwamba timu zetu ni muhimu kujifunza kutoka katika nchi zilizofanikiwa kuendelea kwa kasi kuanzia miaka 1960 na hususan zile za Asia. Vile vile waangalie namna nchi zilivyojikwamua kutoka katika kitanzi cha uchumi wa kati, wenyewe wanaita middle income trap. Uzoefu unaonyesha nchi nyingi aidha zinaganda kwa muda mrefu katika uchumi wa kipato cha kati au hata kurudi nyuma. Kwa hiyo inatupasa tuangalie nini kiini cha hali hiyo na namna gani dira yetu mpya 2050 itasaidia kutuvusha kwa kishindo kutoka katika hatua hii tuliyofikia hivi sasa.